Sasa tuangazie taarifa ambayo natumai kwamba umekuwa ukisubiri kwa hamu na gamu. Mtu na mkewe katika mtaa wa Githurai, kaunti ya Nairobi, wanasherehekea baada ya kujifungua watoto watatu kwa wakati mmoja baada ya kustahimili utasa kwa miaka 21. Florence Makena mwenye umri wa miaka 49 na mumewe John Gitobu mwenye umri wa miaka 57 walibarikiwa na wana watatu miezi mitatu iliyopita. Lakini huku furaha ya kupata wana ikitanda kwenye nyumba hiyo, wazazi hao wanakabiliwa na matatizo ya kifedha baada ya janga la corona kuathiri mapato yao.
Furaha ya kujifungua mwana ndiyo iliyotanda kwa sasa nyumbani kwa Florence Makena na John Gitobu. Mlio wa malaika ni mlio ambao wawili hao wameutamani kuusikia kwa miaka 21 iliyopita. Tabasamu nyusoni mwao ikiwa dhihirisho ya faraja walionayo.
Baada ya miaka hiyo 21, Mungu ndiye amekuja akanibariki, akanionekania, nikapata mimba, nikafanikiwa nikazaa watoto watatu.
Ila Florence hawezi kusahau mahangaiko aliyolazimika kustahimili kwa miaka hiyo yote. Baada ya kuzuru hospitali mbalimbali, yao ni hadithi ya kujipa matumaini na kuamini kuwa subra huvuta heri.
Nikapata mimba ya kwanza ikawa ya mkia, nikaenda operation, nikatolewa, nikakaa miaka ingine kama 3, nikaanza sasa kuona hapa sina matumaini.
Hospitali mengi tumetumia hela nyingi mpaka hata hazina ambao tulikuwa kitu ambacho tulikuwa nacho kikaisha. Kama saa hii tunadaiwa zaidi ya 300,000. Ukiangalia hiyo hali inakuwa ni hali ngumu. Wakati mwingine unashindwa kulala.
Watoto hawa watatu ambao wote ni wa kiume wamezaliwa katika umri ambao wanawake wengi wangekuwa wameshakata tamaa.
Sikutarajia kitu kama hii. Hii ni miujiza na ndio maana nikaita mtoto wangu Miracle ndiye asimamie hao wengine. Mwingine nimemuita Emmanuel, Mungu ako pamoja nasi. Na huyo mwingine anaitwa Junior.
Hata hivyo, huku Florence na John wakiwa na furaha mpwito mpwito kutokana na baraka hizo, wana wasiwasi kuhusu uwezo wao wa kifedha.
Mimi ni mfanyabiashara mdogo wa jua kali. Mara nilikuwa naenda Uganda, nilikuwa naenda Tanzania, ndio huwa nilikuwa nauza, lakini kulingana na mwaka huu wote, hata kabla corona ilipotajwa China, kulianza watu tourist, hakuna kitu nafanya.
Yeyote mwenye hiari ya kuwasaidia anaweza kutuma usaidizi wake kupitia akaunti ya benki ya Equity ya 071019294018 6 au kupitia nambari za M-Pesa za 0724320100 za Florence Makena na 0724293797 zake John Gitobu. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.